Siku ya leo moja kwa moja ndani ya pichi tunaangazia maisha ya Victor Osimhen. Kuna story moja alishawahi kuitoa kwenye vyombo vya habari kuhusiana na yeye na rafiki yake wa utotoni, kuwa kuna wakati alijidai anajua kutoa msaada sana, kumsaidia mtu na hakuthamini kile ambacho ametoa, na baadaye akaingia kwenye maswali mengi kichwani akijiuliza vitu vingi sana kuhusiana na msaada ambao amempa mtu alafu hakuthamini. Je, wewe unaweza kunidodoshea tu comment yako pia ukaniambia vipi umempa mtu msaada alafu akakwambia bana, mimi sikuhitaji hivi, nilihitaji unipe kiasi hichi hapa, utamchukuliaje? Alafu wewe umemsaidia, sio kwamba umemkopesha ujue, ni maana kwamba hiyo hela umempa ndo umempa milele, umdai wala nini. Lakini Victor Osimhen kuna siku bana alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari akazungumza kuhusiana na swala ambalo liligusa watu sana mioyo kuhusiana na stori yake na rafiki yake wa utotoni. Sasa alizungumza kama ifuatavyo kuwa nilikuwa na rafiki yangu wa utotoni ambaye tulikuwa wote, lakini siku moja rafiki yake alihitaji msaada wa kifedha kwa sababu ya kuanzisha biashara, na hatimaye Victor Osimhen akaingia mfukoni na kutoa euro 5,000 na kumtumia rafiki yake. Hii ni sawasawa na milioni 13 pale Nigeria. Sasa unaweza kuona ni fedha nyingi sana, lakini rafiki yake pia hakuthamini kile, akamwambia bana, nimesoma kwenye gazeti nikaona unalipwa milioni 1 kila wiki, euro milioni 1 kila wiki. Sasa yeye alikuwa anahitaji euro 50. Sasa unaweza kuona kabisa bana, mimi anakupangia kabisa anahitaji euro 50, zaidi ya milioni 130 kwa pale kwa ndugu zetu Nigeria, ili aanzishe biashara. Sasa ili swala lilimuumiza sana Victor Osimhen na kujiuliza maswali mengi sana. Huyu mtu nimemsaidia kwa hichi ambacho nimempa milioni 13, lakini bado hajathamini, akaona bana amkejeli na nini na nini. Baadaye akasema kuwa mimi sikuzania hivyo, na nilivyokuwa Afrika sikupata mtu ambaye anaishi Ulaya anisaidia hata hiyo, hata kwa dola moja yenyewe, anipe tu dola moja alafu ni struggle niendelee kuishi maisha yangu ya pale Nigeria. Sasa yeye amempa rafiki yake, lakini bado hakuthamini mchango huo na akaonyesha bana ni kidogo sana. Vipi washikaji kama hao unaweza kukutana nao kwenye maisha, wewe ulichukua hatua gani? Kwa sababu Victor Osimhen kilichofuata ni kwamba aliachana naye mazima, yani akaona huyu mtu vipi, yani namsaidia kwa hichi alafu bado athamini nilichomsaidia, kwa sababu zawadi ni zawadi siku zote, haijalishi ni kidogo wala ni kikubwa, inabeba tu jina la zawadi. Kwa hiyo haina maana kuwa umkejeli mtu kwa kitu ambacho amekuletea. Sasa Victor Osimhen baada ya kuona hivyo akavunja zake urafiki, akajikataa taratibu. Najua kuna mtu naye pia amepitia kwenye changamoto kama hiyo, rafiki yako pia umewahi msaidia na vitu kama hivyo. Naweza kukwambia sio wewe tu, wako wengi kama wewe pia. Na hivyo hivyo, endelea kushikilia Healing FM 105.5, kitufe cha michezo. Kila siku tuko hapa tunahakikisha kuwa unapata story nzuri za kukuelimisha kispoti zaidi, na ndio maana tunakwambia ni ndani ya pichi, alafu tunajumlisha na maisha ya nje ya pichi. Tunaangalia je, kipi ambacho unaweza kuondoka nacho kikakusaidia na maisha mengine yakazidi kuendelea. Mimi naitwa Dr. Ezra Ayo, tulia hapo ulipo, usitoke pembeni na Healing FM.